Haleluya! Iko hivi, ukiona maisha yako yana ugumu mahali, hauendi mahali, ukiingia rohoni utakuja kugundua kuna shida kwenye nafsi yako. Adui hawezi akavamia roho yako, lakini anaweza akaichezea nafsi na mwili wako. Sasa leo nataka nikuonyeshe nafsi inaweza kuwekwa shimoni, kwenye shimo kabisa. Na mashimo hapo ya aina mbili. Kuna shimo ambalo limechimbwa kawaida, kuna shimo ambalo ni kuzimu. So kuna nafsi za watu ambazo ziko kuzimu, lakini wanaishi, wanatembea. Wasanii wengi wakubwa nafsi zao ziko shimoni. Why? Wametoa nafsi zao, wameuza nafsi zao ili wawe maarufu, ili wawe na mvuto. Wanasiasa wakubwa wengi wametoa nafsi zao, zipo kuzimu, na ndio maana sio rahisi wao kutoka, japokuwa wanaweza kutoka. Na nitakuonyesha kwamba utajuaje sasa kwamba nafsi yako iko shimoni. Unajua kuna kipindi Waisraeli, kipindi cha Nabii Isaya, ilifika wakati wakakosana na Mungu kabisa. Njia zao zikawa mbaya, na njia zao zilivyokuwa mbaya, adui alipata nafasi akateka nafsi zao. Na kwa sababu alikamata nafsi zao, maana yake ufahamu, hisia na utashi. That's why unaona hata maelekezo ya Mungu hawakuyafuata. Lakini huyu adui aliwakamata vipi? Kwa sababu alipata mlango. Remember, kuna kitu kinaitwa uhalali. Pale ambapo adui unampa nafasi, hata Mungu hawezi kuingilia, kwa sababu ni wewe kwa matakwa yako. Hakukuumba roboti, alikupa utashi. Unaweza kuamua mema na mabaya. Na hicho ndicho kinachomzuia Mungu asienende kinyume na namna amekuumba wewe. Watu wengi wanataka Mungu awe anawalazimisha kufanya vitu wakati wana akili za kuamua. So hawa Waisraeli waliamua kufanya uovu, and therefore adui akapata nafasi. Na maandiko yanasema Isaya 42:22, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Kumbuka hapa Mungu alikuwa anazungumzia uasi wa Israeli. Moja ya kitu ambacho kinaweza kikafanya nafsi yako ichukuliwe ni uovu, ni uasi. Wasanii wengi wakubwa nafsi zao wameuza kuzimu. Na hapa kuna mashimo ya aina mbili. Kuna shimo lile la kuzimu, alafu kuna shimo ambalo adui anachimba. Mara nyingi ni visima vya zamani au shimo lolote lile, wanaweka nafsi yako kule. Sasa nataka nikwambie ukweli, mtu yoyote ambaye nafsi yake imenaswa huko hawezi akawa yeye, hawezi akawa yeye. Hawa wasanii wakubwa wanachofanyaga nini? Nafsi yao inanaswa kuzimu, alafu wanapewa nafsi au nyota za watu wengine. Sasa ile nyota sio ya kwake, umeelewa eh? Na wanaoilinda ni wao wale kuzimu. Therefore akipishana tu na kuzimu, ile nyota tena inaondoka. Ndio maana mnaonaga wanafulia, vitu vinaanza kupukutika. Kwa sababu gani? Ufalme wa giza wanaamuru wale walinzi. Remember, popote palipo na nyota kuna walinzi wanailinda ile nyota isichukuliwe. Ndio maana utaomba, utaomba hauoni matokeo mpaka umejua baadhi ya maarifa ambayo leo nitakufundisha. Sasa watu wengi nyota zao ziko shimoni, na hii imepelekea kutopiga hatua. Nyota yako ikishakuwa shimoni na sehemu ya nafsi yako ikishakuwa shimoni, ambacho huwa kinatokea ni kwamba kama ambavyo mtu yuko shimoni, yupo gizani, maana yake haoni na hajui namna ya kutoka, hawezi kupiga hatua. Ndivyo ilivyo kwenye maisha. So huku atapambana, atafanya kila namna my friend, lakini hakuna mahali ataenda, kwa sababu japo hatua zake hawajazifunga, ila yuko shimoni, so hawezi kupiga hatua. Niliwaambia mambo haya ya kiroho, mambo haya yanaanzia rohoni. Adui akikufunga rohoni akakuweka kwenye shimo, umewekwa shimo mwilini.
Utafanya kila kazi, hutaelewa fedha zimeenda wapi, utafanya kila kitu, juhudi zote, lakini utaona matokeo. Kwa sababu ipi? Nafsi yako iko shimoni. Na baadhi ya ndoto ambazo utaota kabisa uko kwenye shimo. Kumbuka kuna dada mmoja nilikuwa namfanyia huduma. Wakati naomba Roho Mungu anamsaidia. Huyu dada alikuwa mjamzito. Kipindi hicho namwombea alikuwa na mimba ya mwaka mmoja na miezi 4. Najua unaweza usiamini, lakini dunia ina mambo mengi sana ambayo mengine hata usipoamini hatukulaumu. Kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni kwamba wakati tunaomba huyu dada alikuwa amefukiwa kwenye shimo. Yaani sio amefukiwa, limechimbwa shimo afu kawekwa kwenye ulimwengu wa roho. Alafu wakati tunaomba kulikuwa na walinzi sasa. Roho wa Mungu akawa amenisaidia kutamka. Kwa wakati natamka wale walinzi walikuwa wamemkaba, amekabwa kabisa. Nilikuwa namwombea kwenye video call. So namuona amekabwa. Maana yake wanajaribu kumzuia sasa kwamba hakuna kuondoka. So Roho wa Mungu akatuma malaika kaenda kumsaidia. Nikamuuliza, alikuwa amepoteza fahamu, ulikuwa unaona nini? Akasema alikuwa shimoni, lakini bahati nzuri mwishoni ameona anatoka. Maana yake ni nini? Maana yake alikuwa shimoni na Mungu amemsaidia akatoka. Na wengine huwa wakati wa maombi unaomba uoni chochote, alafu usiku unaota unapigana na watu alafu unashinda, unatoka kwenye shimo. Maana yake umefunguliwa, kile kilichokuwa kimechukuliwa na adui kimerudishwa, na huwa kuna amani yake. Sasa lazima ujue kwamba nyota yako ikiwa kwenye shimo, matokeo yake ni yapi? La kwanza ni kutopiga hatua kwenye jambo lolote. Huyu dada yeye ilikuwa ni kwenye ujauzito. Muda unaenda, muda unaenda. Hospitalini walikuwa wanaenda waioni mimba haipo. Lakini tumbo ni kubwa. Na kwa sababu jamii yetu sisi imeumbwa kusema watu, kufanya hiki, badala ya kumsaidia wanaanza kusema anajifanyisha. Vitu vingi sana yule dada alipitia. Nashukuru Mungu alijifungua. Lakini nataka niwaambie kwamba nyota ikiwa kwenye shimo, yatatokea mambo kwenye ulimwengu wa mwili ambao hayaelezeki. Unafanya sana kazi, lakini hakuna unachofanya. Hamjawahi kukutana na watu hao? Yaani anapiga kazi, hajawahi kujenga, ana miaka ya kutosha. Na kuna muda analipwa mshahara mkubwa kabisa. Wakikuweka shimoni, vyote ambavyo unapata vinakuwa vya kwao. Unaota ndoto huko kwenye mashimo, unaota ndoto huko gizani, hujui ni wapi. Ni alama ya kwamba nyota yako imewekwa kwenye shimo. Sasa lazima ujue aliye shimoni anaomba tofauti na aliye baharini. Umenielewa? Sasa ngoja nikwambie iko hivi, unaombaje? Cha kwanza lazima ujue aliye shimoni lazima kuwe na walinzi wanalinda, wasimamizi. Ikiwa ni shimoni watakuwepo wa ndani, watakuwepo wa nje. Na kuna muda inaweza ikawa ndefu sana, shimo likawa refu sana, yaani unaona tu kama mwanga fulani. Okay. Sasa ili utoke huko, maombi yako lazima ujue namna ya kuomba. Cha kwanza, ili utoke huko, hautatoka kwa sababu unapanda kutoka, no. Utatoka kwa sababu umewashinda wale walinzi na yule msimamizi. Cha kwanza lazima uingie kwenye toba, kwa sababu nimekuambia haya huwa ni matokeo ya uovu, haya huwa ni matokeo ya kufungua mlango, huwa ni matokeo ya kukosa maarifa. Unafungua mlango wa adui. Kwanza na toba, muombe Mungu rehema, mwambie nimetenda dhambi, nimekukosea, sikutii maarifa yako, nimeishi maisha ya dhambi, mwambie. Then ukishamaliza hapo, hatua ya pili ambayo unapaswa kuchukua, Ni kuomba maombi ya vita. Roho Mtakatifu ameshatawala. Amuru kila walinzi wa kipepo waliozunguka nyota kwenye hilo shimo, nateketeza kwa moto. Wasimamizi wa kipepo waliozunguka nafsi yangu, nyota yangu, wateketee katika jina la Yesu. Tuma moto kwenye hilo shimo, tuma moto kwenye hilo shimo, tuma moto kwenye hilo shimo. Teketeza kila roho ya giza, haribu kila nguvu za kipepo. Sasa unaweza ukawa shimoni alafu umefungwa na nini? Na kamba kwenye miguu na mikono. Kwa lazima uendelee kuomba. Sema, kila kamba iliyonifunga kwenye miguu katika kwa jina la Yesu. Kila kamba iliyonifunga kwenye mikono katika kwa jina la Yesu. Unaweza kuwa amekufunga na mikufu, tamka. Kila aina ya mikufu iliyonifunga kwenye miguu katika kwa jina la Yesu. Kata kila mikufu, kata kila chain, minyororo ya kila aina. Afanza kudeclare, ninatoka kwa jina la Yesu. Ninatoka kwenye hilo shimo. Ninatoka kwenye hilo shimo. Ninatoka kwenye hilo shimo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila anayezuia apigwe radi ya moto. Apigwe radi ya moto. Pigwe radi ya moto. Omba maombi kama hayo. Ikiwa nyota yako ipo kwenye shimo, utaanza kuona hali inabadilika. Kuna nguvu utaona inashuka. Wakati unaomba, endelea kuomba. Rudia kuomba mpaka uone matokeo, mpaka ije amani ndani yako. Hasa kama unaotaga ndoto huko mashimoni, omba mpaka uhisi amani. Haleluya. Nadhani nitakuwa nimekusaidia kitu, namna ya kuweza kutoka shimoni kama nyota yako imenaswa shimoni. Hii kusaidia sana kuelewa. Ukisoma Ayubu 33:18, yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni. Ayubu 33:22, naam, nafsi yake inakaribia shimoni. Ayubu 33:28, yeye ameikomboa nafsi yangu isiende shimoni, na uhai wangu utautazama mwanga. Yes, shimoni hakuna mwanga. Unaweza ukatumia Ayubu 33:28 kuomba. Unaweza ukatumia Isaya 42:22. Declare, tangaza kwamba uko free, umetoka. Kwa damu ya Yesu nyunyiza.